Taarifa moja nimeisoma kwenye mitandao ya kijamii inayozungumzia kwamba taharuki imezuka mkoani Mbeya baada ya kukutwa jeneza limetelekezwa soko la Soweto. Naomba kutoa ufafanuzi kwenye taarifa hiyo. Ni kweli kabisa kuna jeneza lilikutwa pale kwenye soko la nyanya la Soweto, na historia ya kuwepo kwa jeneza hilo ni kama ifuatavyo. Jeneza hili halina uhusiano kabisa na masuala ya imani za kiitikadi, za imani za kwamba labda ni ushirikina au whatever. Hapana. Lile jeneza ni la kawaida kabisa. Jeneza ni sanduku ambalo waga linatumika kusafirisha mwili wa marehemu kwa ajili ya kusafirisha au kumhifadhia marehemu kwa ajili ya kumpumzisha baada ya kufariki. Ni kwamba mnamo tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya alfajiri tarehe 23 katika hospitali ya rufaa Mbeya, mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Masudi Musa Mohamed alifariki. Huyu alikuwa anasumbuliwa na tatizo la mapafu, alifariki kwenye hospitali ya rufaa. Ndugu yake Hamisi Musa Hamadi alikwenda kumchukua. Huyu ni mkazi wa Pambojo hapa ile Iyela mjini Mbeya. Alienda kuchukua mwili wa marehemu Masudi na kwenda kuupeleka kwenye msikiti ulioko pale Block Q Soweto kwa ajili ya kwenda kuswaliwa na kuoshwa, na ilifanyika hivyo. Alichukua sanduku pale kwenye ule msikiti kwa ajili ya kumhifadhi marehemu Masudi Musa Mohamed na kusafirisha mwili ule kwenda Makambako kwa ajili ya maziko, na maziko yalifanyika siku ile ile saa 12 jioni. Baada ya kuzikwa, sanduku lile lilibaki kule Makambako, likaendelea kuwepo kule. Tarehe 31 mwezi wa 12, Bwana Ali Mohamed mkazi wa Makambako alimkabidhi jeneza dereva wa lori lililokuwa linasafirisha nyanya kutoka Makambako kuja Mbeya kwenda paka Tunduma. Akampa na lile sanduku amsaidie kulileta ili liweze kukabidhiwa watu wa msikiti wa Soweto kwa mjini. Lakini nani atakayelipokea ni Bwana Musa, yani Hamisi Musa Hamadi ndio akabidhiwa. Sasa dereva wa gari la nyanya alipokuja na lile sanduku pamoja na nyanya, alipofika kwenye soko la Soweto, kwanza alimpigia simu Hamisi Musa Hamadi, hakumpata. Sasa akafika pale akashusha nyanya za Soweto, lakini sasa anaelekea Tunduma na lile sanduku. Akaona sasa atachokufanya kwa kuwa simpati Hamisi Musa Hamadi, niteremshe na ile sanduku nimwachie mlinzi, ili baadaye kutakapokuwa kumekucha kwenye ile ibada ya asubuhi ya msikitini, basi apeleke ile sanduku msikitini. Lakini sasa kilichofanyika, wafanyabiashara walipofika kwenye lile eneo wakakuta lile sanduku likiwa pale, ndio wakaanza kujiuliza sanduku lina mkeka, limekujaje sokoni? Ndio pale tafrani kaanza. Polisi tulikwenda eneo lile, tukachukua lile sanduku, tukamchukua na huyu mlinzi aliyekabidhiwa, tukapata statement ya kilichotokea na maelezo kilichofanyika. Kwa hiyo ni wasii, ndugu zangu wa Tanzania, hakuna uhusiano wa ushirikina wa sanduku kukutwa sokoni. Pale sokoni ilikuwa linapita njiani, na sanduku tusiliogope, kwa sababu sisi wote ni marehemu watarajiwa. Kwenye sanduku wote lazima tutaingia, ni kitu cha kawaida kabisa. Niondoe hii mawazo ya watu kuwa na imani kwamba oh, huku kuna tisha, huku kunafanya whatever. Hakuna. Mimi nalichukulia mimi Matei kama tukio la kawaida kabisa hilo.